Ebana, mambo vipi? Na nikutakie mfungo mwema wa Ramadhani, yani Ramadhani Karim kutoka ndani ya Masesyo Online TV. Ni kukumbushe kitu chingine, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali zote zinazotrend ndani ya Masesyo Online TV. Yeah, as you know, tunajua kinachoendelea hapa kati kuhusiana na wasanii wa Bongo Landi, kuhusiana na msanii Harmonize na msanii wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah. Tunajua Ibraah ni msanii mpya katika shule mpya ya Konde Gang Music Worldwide. Yeah, na as you know, tunajua Konde Gang Music mara ya kwanza inakumbukwa mwaka jana 2019 ilianza na official msanii Q Chief ambaye ni Q Chillah, ambaye walisema kwamba yeye ndo atakuwa msanii wa kwanza kusajiliwa pale au ni msanii wa kwanza kusainiwa pale. Lakini kadri ya siku zilivyoendelea kwenda tukaona Q Chief amekuja kupotea na hayupo kivyake. Yeah, tunakuja kuona Harmonize viewers wa YouTube wamekuja kushuka na Harmonize kiwango cha kuingiza viewers kwa muda fulani, yani kwa siku moja aingize viewers milioni 1 YouTube ameshuka. Tumeona Harmonize bado ana sita sita, anakuja kupitwa na mwanadada Official Zuchu ambaye amesainiwa ni msanii mpya wa WCB Wasafi kwa sasa. Yeah, na ukija kucheki Zuchu kaja kumshinda Harmonize katika mtandao wa YouTube. Tunakuja kucheki Zuchu ana kama stream milioni 3 na video zake zimefikisha kama milioni 3 kutazamwa. Ukiingia kwenye akaunti ya Zuchu ya YouTube utaona video yake ya wana ina watu takriban milioni 3, lakini Harmonize toka imeanza mwaka 2020, yani 2020, tumeona hakuna video yake iliyomuingizia hela au iliyomuingizia watazamaji wengi. Kwa hiyo unakuja kuona all the best Zuchu amekuja kuishika YouTube na amekuja kutesa, huku Harmonize akiendelea kujigamba na msanii wake Ibraah wakiwa wameachia ngoma yao ambayo inafahamika kwa jina la One Night Stand, huku watu wengi wakifikiria kwamba One Night Stand itakuwa inalinganishwa na ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Kwangwaru, lakini mimi siipi big up kusema kwamba inafanana na Kwangwaru. Nataka udropishe comment yako ili uniambie unaifananisha ngoma ya Harmonize na ngoma gani aliyowahi toa na Diamond Platnumz. Tukipu kumsupport Ibraah na EP yake ambayo imetoka hivi juzi kati, inafahamika kwa jina la Step, yenye ngoma 5, moja ikiwa mkali kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Joeboy. Yeah, na wakali kibao utawasikia ndani ya Steps.